Umeisha tizama episode ya kwanza ya sinema yetu bora kabisa, tena hii hapa. Hatimaye hii hapa tena ni episode ya pili, moja kati ya series bora kabisa hii hapa Mashine.
Kama umemtukana mwenyewe.
Binti anapitia changamoto kubwa sana Sapna mpaka sasa.
Kuja hapa kwa
Jina lake anaitwa Sapna, ni ndoto, ndoto njema, lakini cha ajabu anapitia hali mbaya mno.
Ukitoka tu huko kitandani, yani ujue kwamba utakuwa udeki.
Wifi yake ampendi, anamchukia.
Unakuja unakaa hapa. Hapa
Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akamwonyesha upendo Sapna.
Sijui
Na hili ni jambo linalompelekea binti apate huzuni na simanzi.
Ndio kweli.
Alitarajia akifika Tanzania atapata furaha, amani, lakini baada ya yote amefika Tanzania anachokipata ni maumivu mazito tu.
Haya Hatua mimi na mimi
Mimi nikukumbushe kama kawaida tena unasikia sauti bora ya DJ Nia Khan. Ukipenda niite Mwamba.
Mitambi. Unatakiwa upike.
Ukihitaji pia kupata matangazo mcheki Maya Creator.
Zoea.
Atakuunganisha namna nzuri kabisa kupata tangazo kutoka kwangu.
Kupitia hakian.
Binti anamwambia nisamee wifi kama nimekosea. Ila wifi anamwambia tulia na kuchukia wewe.
Era.
Yeye anakuchukia sana.
Amekupa nini mpaka umng'ang'anie?
Sijui kakangu umemloga? Najiuliza kweli.
Uko India.
Inabidi urudi nyumbani kwenu India. Hatuhitaji tena uko na Tanzania.
Gani mvivu? Kwanza liangalie miwanja utafikiri sijui nini.
Sinema safi kabisa inaitwa Janam. Director bora anaitwa Maya Creator. Hapa Mashine. Episodi ya pili kama nilivyoambieni. Hizi ndio sinema tunazohitaji ndani ya taifa letu la Tanzania.
Madhira. Nilipata ajali.
Inabidi baadaye Mwamba aende kueleza familia ili kuonyesha kiasi gani yule binti alivyomsaidia yeye katika maisha yake.
Ndiyo.
Na hiki hapa ndio kitu ambacho inabidi familia iweze kuelekezwa.
Sapna aliparticipate kwa nafasi kubwa sana. Na mpaka mimi kuweza kurecover na mpaka leo hii mimi kuwepo hapa. Yaani bila ya yeye msingeniona tena Samiri katika macho yenu. Huyu binti ni binti mwenye hekima, mwenye busara, mwenye utu. Amenisaidia pakubwa sana. Ifikie wakati tusimhukumu mtu kwa kumtazama. Wema ni kitu cha thamani sana. Bila Sapna mimi ningeishi maisha mabaya sana India.
Samiri, mimi sikuelewi hata kidogo. Hata mama yako naye hakuelewi hata kidogo. Alijichanga alikupa hela ukafocus na elimu. Wewe umeenda kufocus na mapenzi. Kama ungetaka mwanamke wa kuoa ungeniambie mimi, ningekutafutia mtoto mbichi. Mama yako pia angeenda sanga ongele kule. Uzalamuni akakuleta mtoto mbichi mwenye maadili yetu. Yaani si maadili yetu bwana. Kwanza wana gharama wale. Jinga nini chetu mtake kabisa.
Hapo hapo shemeji. Umeongea pointi sana. Mimi huyu binti simtaki humu ndani. Sitaki kabisa muende ndani ya nyumba yangu. Yeye kama alifanyia fadhila huko Uhindini, sio hapa. Mimi nishasema hapa simtaki. Kama ni malipo tutauza hata kiwanja tumlipe. Gharama yake yote apige hesabu. Tutauza mashamba, tutauza hata nyumba, lakini mtu simtaki humu ndani. Haiwezekani mimi akanipikia tambi kila siku. Wewe vipi wewe?
Ni sawa mnavyosema, lakini ningejaribu kufikiria kwa kina kwanza. Mimi mwenyewe ndo najua maisha niliyokuwa naishi India. Narudia tena. Hivi ni nani ambaye mwenye moyo kama wa kwake kuweza kulipa gharama zote za hospitali? Kuna muda mimi nilikuwa nalipiwa mpaka ada. Ana mchango mkubwa sana katika masomo yangu. Bila yeye mimi nisingeweza kumaliza chuo. Kwa nini mnampinga? Kwa nini mnapingia ukweli ambao mimi naufahamu?
Usitulazimishe. Nishasema sitaki. Kama nimekutoa kwenye tumbo langu hili, huyu mwanamke simtaki. Hata ukiongea huko na biduka sarakasi, simtaki. Mbona nilazimishe mwanangu? Kama kumpenda umempenda wewe. Hiyo fadhila umefadhiliwa wewe, nimefadhiliwa mie. Wewe usinilazimishe bwana, mimi simtaki hata kumsikia.
Mama yako anapochukia utapata lazi. Na mimi nikichukia utapata lazi hivyo hivyo. Kwa hiyo mwambie yule mtoto watu umpeleke India huko. Umeona? Mwanangu, kwani elimu wangu ulienda kutafuta elimu gani kule? Mbona umekuja na ujinga kabisa? Sasa mili ule nikunyua mimi. Bado utulie hapo, pange maisha yako vizuri, umetuletea mtoto kiini.
Baba Ampomkeli amekasirika kweli kweli. Anamwambia tukulipeleka India ukasome. Ila tukupeleka India hata mara moja kutafuta mapenzi.
Mzaliwa naye pamoja yule. Jinga ni?
Pumbavu kabisa. Na
Aje kabisa. Sitaki hata kumuona.
Ampomkeli amekasirika sana. Ila yote haya Samir Khan anajaribu kufikiria. Familia haiko tayari kabisa kumwona Sapna hapa ndani.
Wao wanaamini kabisa Sapna kama atakuweko hapa ndani, hii itakuwa ni mzozo mkubwa. Mwamba anawaza kweli kweli, mkewe hatakiwi. Bana we. Tuone kama kweli anaishi kwa ajili ya mapenzi, kama sinema yetu inaitwa Janam, kuzaliwa ama kuishi. Je, kweli ya mapenzi yataishi au yatazaliwa? Au katikati ya mapenzi patakuwa na mapenzi mengine? Sijui. Ile inamfanya mwamba asikitike sana kwa yote yale yanamtokea. Maskini ya Mungu. Mwanamke anampenda, familia haimpendi mwanamke. Anabaki kupitia nyakati nzito kabisa kama hizi. Da. Hali tete. Wakati pia mpenzi mtazamaji, popote ulikokuweko, unatakiwa kuendelea kudondosha comment hapo kupitia sinema bora kabisa ya Jawan, yani Janam, kwa kile unachokiona. Pia komenti zenu tutakuwa tunazijibu moja baada ya nyingine, lakini pia kumbuka tukushare kwa watu wengi zaidi waweze kuipata sinema hii Janam. Na kama unaitazama ni episode ya pili, ya kwanza hujatizama nikukumbushe tu, ni vema ukatizame pia yani Janam episode ya kwanza pia tuko nayo.
Nani? Wifi yako
Binti leo alitolewa mtaani kuzungushwa. Huyu nani?
Kipi? Wifi yangu katoka India, Muhindi. Kaka, si unakumbuka alienda kusoma India?
Jirani namwangalia, eti wifi yake Muhindi.
Haya. Wifi yangu.
eti katoka India.
Ashapigwa.
Unajua wewe?
Unaijua India kweli? Namaste.
Haya, mjibu unavyo.
Maliza hapo. Wewe umeleta ujuaji. Kweli bana.
Makubwa madogo na nafuu.
Hata amini.
Atariki hakishna kia
Je, nimeipenda Tanzania kama utojari.
Sapna mera
Siku moja pia nijielezee, mimi naitwa Sapna, natamani pia kuwajua nyinyi kina nani. Kazi ipo. Wewe unaongeje naye?
Simuelewi, mzee namuelewa. Yaani hapa tunatembea njiani kama mabubu, simuelewi.
Yaani simuelewi kabisa. Hapo yani sielewi.
Mjibu mwenzangu. Kama mambo yashakuwa mengi.
Aya, mimi nasepa bana.
Chehia, chiskare
Vipi? Amesema amependa eh? Tuendelee kuzunguka, twende hivi kidogo, tupite hivi, mazingira nimeyapenda sana.
Termikode.
Unaongea sikuelewi.
Mazuri sana. Hata sikuelewi.
Kwanza umesemaje?
Nieleze.
Kurudish kurumila dili
Kwa hiyo hujanielewa kabisa, nimejaribu kuelezea moyo wangu unachohitaji.
Peter Haki.
Bana, mimi sikuelewi.
Binti anaona kama ni usumbufu tu. Amepata wifi, lakini wifi aliyempata sasa anampatia changamoto mno. Ilibidi amchukue amrudishe huko nyumbani. Baada ya kumchukua na kumpeleka nyumbani, bado changamoto, hofu ndani ya binti, na kwake mwamba anamuita Samir Khan kwa sababu familia inaonekana haimpendi huyu mwanamke. Ila sasa mlinzi
Unampeleka Wewe umepata
hajapendekeza kabisa ili jambo la kutolewa Sapna hapa ndani.
Unatoka naye.
Kwani Sapna atolewa hapa ndani
Angetongozwa huyu.
itakuweje?
Anataka apite babani huko.
Watu wanaswaga huko mtaani kama kina DJ Niakan.
Wangu.
Wanataka huyu muhindi achukuliwe tu.
Unajielewa kweli?
Acha ujinga wewe.
Wewe unamzuisha nje. Akirudi ndio itakuwaje? Sasa unamshangaa huyu. Unamshangaa sema huyu sio ndugu yetu. Na ile mwanzo na mwisho kutoka naye ndani kwenda naye nje. Kuzura unataka upige naye picha. Wakuone yeye sasa hivi Tausi anatembea na Muhindi.
Mwamba amegoma kabisa kwa kitu alichokitenda Tausi.
Nilienda kumuonyesha mazingira. Yeye mwenyewe kahitaji nimuonyeshe mazingira. Sababu kosa langu nini? Nimekosea wapi?
Mtume.
Mtume.
Lini wewe umejua kuongea Kihindi?
Asa.
Wewe umeanza lini wewe? Anakuelewa huyu? Wewe unajua Kihindi wewe? Unajua Kihindi? Shemeji.
Shemeji?
Tanzania jua kali nei.
Tanzania hamna jua kali.
Tofauti na India.
Sio kama India.
Nei Tanzania.
Ila hii sio Tanzania.
Utakuwa mweusi.
Utakuwa mweusi, jomba anakuambia.
Sawa eh?
Anaongea verse verse.
Okay, chalti markaha.
Ila sijaelewa umezungumza nini shem?
Master.
Salam salam.
Chache karnes kadel.
Ba.
Ila aishe.
Mimi najua kuongea na Kihindi.
Umeona? Mimi naweza nikaongea naye Kihindi huyu.
Kanielewa vizuri. Sasa wewe na lokomo yako ile. Nakuomba ondokeni ndani mara moja kabla sijachukua sheria yangu mkononi.
Inabidi binti apelekwe ndani, hataki kuzululishwa hata selufi.
Sio unanielewa?
Alaka.
Alafu Mugabo na shobo.
Mgabo.
Na shobo Mugabo.
Unazingua wewe.
Nguze. Sasa sikia, dawa yako ipo jikoni.
Binti amekasirika kamchukua Sapna anampeleka ndani.
Nakula na shiba na nalipwa mshahara vizuri. Unataka mimi nipate kesi kidogo, mambo ya mengi.
Aisee, Mgabo anasimamia kazi yake ile mbaya. Yeye ni chief security katika familia hii. Inakuja tu kirahisi rahisi anamtoa binti Sapna ndani. Akaibiwe, wewe ulisikia wapi? Ila leo tunakuja huku. Wako watu walikuwa wanatembea kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
Nyenzo.
Oya.
Bila kwanza ndugu yangu.
Wait hapo.
Jana usiku kipindi nimelala nimewaza sana. Unajua sisi tunatoka hapa kijijini tunaenda mjini, si ndio hivyo? Hasa nimewaza kwamba endapo tukifika huko mjini tunaenda kufikia wapi? Alafu kitu kingine, endapo tukipata matatizo yote tutakuwa mgeni wa nani? Na nani atatusaidia? Mbona kama maana mimi nahisi kama tunaenda kuchoma ndugu yangu. Kwa nini tusijiulize kwanza kabla hatujaenda huko mjini?
Kwa sababu vipi? Tushapanga safari. Tunaenda. Pa kufikia tutajua huko huko. So kila mtu anaenda mjini ana sehemu ya kufikia. Twende tukapambane. Unaona maisha ya kijijini jinsi yalivyo. Kweli. Unaamka asubuhi unafanya kazi, hamna kipato chochote unachoingiza, tunaendelea kuteseka hapa. Alafu kutegemea sisi tuna familia na tutegemea tuna ndugu. Sasa tukiendelea kubweteka hapa kijijini, maisha yetu yatakuwaje mbeleni? Tutakuja kuwa na familia ndugu yangu. Mbona nimekwambia twende mjini tukapambane. Tukatafute maisha, sisi ni vijana. Nguvu kazi ya baadaye. Tunazidi kuchelewa.
Uko sahihi. Sawa, uko sahihi kuongea hivyo. Ila na sisi pia tujaribu kujiuliza kwamba maisha yetu yatakuweje. Sio kwamba kwenda kwenda tu ndugu yangu.
Sio kwambia usalama upo, wewe twende tukapambane, utapata kazi tu. Utapata kazi hata usijali. Wewe twende mwanangu. Maana naona kama vile ushaanza safari unataka kuikataa. Tumekubaliana pamoja twende mjini. Mbona unataka kunigeuka ndugu yangu? Vipi?
Basi sawa ndugu yangu.
Poa.
Ila nitakiwa tuwe makini sana kwa sababu mimi na wasiwasi kubwa sana.
Wewe twende mwanangu. Twende ukapambane. Tunachelewa ujue.
Wewe
Binti karudi nyumbani ndani baada ya jomba kule kudiscuss namna ya kwenda mjini.
Haihitaji kutumia nguvu wala akili nyingi ya kufikiria.
Ila Tausi anamshauri mama, huyu mtoto mdogo sana huyu.
Chukua
Huyu hatushindi.
Chukua iwela.
Huyu kaiba. Na atatuambia pesa aliyoiba wapi alikopeleka.
Wizi. Naona ulivyokuja wewe tu na wizi umetokea huko ndani.
Mama anaeleza kabisa nyumba yetu ni nyumba salama.
Ni
Haijawahi kutokea wizi hata mara moja. Ila kutoka uje wewe mambo yamekuwa mengi sana. Kaanza kupigwa pale maskini. Hapana, sijafanya kitu mimi.
Mama huyu anakutukana.
Mama huyu mwizi mwenyewe.
wewe
Anakutusi kwanza. Anakuambia kichwa kikubwa eti kama mshupuli. Kelele wewe.
huyu ndo
Anakuambia kama John Liver mama.
nipe hela yangu wewe.
Leta hela. Binti anajieleza kwamba hamna nilichoiba.
Kosa kuletea mauzauza ndani.
Naombeni mniamini. Anakasirika kweli zidi ya mwanae Samir. Anahisi Samir ameleta matatizo mazito sana hapa ndani.
Zima ipotee ndani ya nyumba hii wewe. Wewe.
Anapata hasira sana mama.
Okay. Mama, niache basi hata ni
Ise. Naye nenda huko. Binti anabaki kusikitika tu pekee. Iki nini sasa iki? Anaumia kweli kweli. Kwa nini mimi nimekosea wapi mimi? Nimekosea sehemu gani? Haya, binti kwake ni mateso mazito sana ambao anashindwa kabisa kujizuia kwa kile kinachotokea. Tanzania ndiyo amefika, mpenzi ndiyo kamkuta. Tatizo linapokuja ni pale mizani kati ya mapenzi ya kweli na familia. Hapo ndio tunatafuta kuona nani anakuwa mshindi mara zote, mama aliyekuweka miezi 9 tumboni ama mwanamke ambaye pia anakwenda kubeba dhumuni ama jukumu la kuwa mama wa watoto wako wa baadaye. Hapo ndio tunapochanganyikiwa sana vijana wengi. Wengi tunajikuta kupotea kusikiliza ndugu, Wengi tunajikuta kupotea kusikiliza wanawake. Kila sehemu zote zinakuwa na makosa, sababu ukichunguza vizuri upande wa mwanamke unakuwa ni upande sahihi, sababu hiyo ndo familia yako, hiyo ndo mama wa wanao pia, na ndo msingi ambao Mungu alikutengenezea wa ubavuni.
Mama
Lakini pia mzazi ndio chanzo cha wewe.
Kirpal
Leo binti anamwelekeza kwa machungu, mi hamna nini penda hapa Samir, mimi nakupenda sana lakini Samir, nimekubali ndio kuteseka kwa ajili ya haya, lakini kuna namna mateso yanakuwa makubwa.
mama kuch जो बेका है किस हो तुम के ही हो किस
Najiuliza mimi nitakasirikiwa mpaka lini? Naumia sana.
जो
Naumia sana Samir.
Sapna, तुमसे
Sapna, usijali katika hilo Sapna.
मामा सच
Kwa umetendewa yote hayo.
Yesu
Pole sana Sapna.
जोरोंगे Sapna
Pole kwa ajili ya yote Sapna yanayokutokea.
ना जाता हूं,
Mimi naelewa.
मैं तुमसे देर जाता हो सकता
Lakini jaribu kusikiliza kwanza moyo wako Sapna. Mimi na wewe tunapendana sana.
कुछ नहीं
Hakuna chochote kile Samir.
नहीं तुम उसके चैन
Naelewa ni kiasi gani unachojaribu kunifariji mimi.
फिर मैं उसको
Lakini ya maumivu Samir yanakuwa mazito sana kwangu.
क्या समीर का नहीं कुछ
Nashindwa kabisa kuelewa Samir.
के नजर में
Nashindwa kujua napitia nyakati gani mimi. Fikiria vizuri Samir.
हाँ
Basi usijali.
हो गया
Kila kitu kitakuwa salama.
दिल कहेंगे जाता
Kila kitu kitakuwa salama.
सच
Niamini mimi.
मामा तेरे लिए जा
Najua ndio mama ni wa kwangu, mama kaukosea wewe, lakini bado utabaki kuwa kwangu mimi, maisha yetu yote yatabaki kuwa pamoja.
जा
Naelewa ni kiasi gani unachoumia mke wangu.
मामा मेरी तुमसे प्यार
Ila mama ni wa kwangu, nampenda, nitamfanya mama atakupenda tu siku moja.
किया Tanzania
Ila mimi nitasubiri mpaka lini kuona jambo kama hili likichukua muda namna hiyo?
India.
Mimi naumia sana, siwezi kusema chochote kile. Inazilisha ni kiasi gani mwanaume anajaribu kumtuliza binti.
मामा से
Ilibidi binti atulie, lakini mawazo yanawapeleka mbali sana. Mbali kweli kweli baba. Tumse pyar karta ume,
प्यार करता हूँ मुझे
me pyar karta uje,
सिवा कोई और नहीं।
ko ixla koi nahi. Baba,
जो मेरे दिल में हो सिर्फ
moyo wangu wote mimi nimewekeza kwako.
मेरे दिमाग में।
Kama nikikupoteza wewe, nimepoteza pia maisha yangu. Nitakuwa nimepoteza kila kitu katika hii dunia, wakati siko tayari kupoteza. Aise, bwana we, mwamba anasikitika kweli kweli Samir Khan na binti mrembo ambaye ndio queen wa sinema yetu Sapna. Mapenzi hivi ndivyo yanavyotakiwa kuwa, lazima mpitie kipindi ambacho ni cha majaribu mazito, hasa mtihani ambao watatokea watu watapinga sana mapenzi yenu. Lakini wako watu aina mbili, wako wanaopinga mapenzi kwa nia njema, wakihitaji kuokoa kutoka katika zahama kubwa. Lakini pia tu kuna wale ambao wanapinga kwa ajili ya roho mbaya. Manake sio kila ukipinga unasema anapambania mapenzi ya kweli. Utasema mapenzi ya kweli atakuchapa huko, ukitoka na kuambia mambo yanaumana. Hey. Wanapendana sana wawili wale, na mpaka sasa hawaoni chochote kinachoweza kuwatenganisha. Hii hapa ni baraa bwana we. Na ikumbukwe ni kila baada ya siku mbili tunapandisha episode mpya.
Chumbani ili tu kuhakikisha Sapna anateseka. Unafikiri nini kinachokwenda kutokea dhidi ya Sapna? Episodi ya tatu nakwenda kuwa na majibu mengi kabisa.